Room.
Ni siku nyingine nzuri tunakutana kwenye uwanja wetu wa kuweza kuyajadili mambo yote ambayo yapo kwenye swala zima la mahusiano. Kama unavyojua, topic haziishi kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio maisha na ndio ambayo tunayaishi kila siku. Na topic yetu ya leo, jinsi gani, kwa sababu tuko kwenye mahusiano, unaweza ukaona mtu unapendana naye, lakini kutokana na sababu tofauti tofauti mkajikuta mmetengana au mmeachana, lakini umeachana naye hali ya kuwa bado una hisia na yeye na unatamani arudi kwenye maisha yako. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya kuweza kumrudisha katika maisha yako. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ambavyo vinaweza vikasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumfanya aidha akufikirie ama arudi kabisa na mkarudi na mkawa na furaha kwa mara nyingine tena. Tuko na wale wale ambao tuko nao kila siku, niko na Shamsa, niko na Auntyezekiel, na hiyo ndio topic yetu siku hii ya leo. Mimi naitwa ZamaradiMketema, karibu sana.
The Darkroom.
Yes, kama ambavyo nimekwambia kwamba topic yetu ya leo ni unawezaje kumrudisha ex wako, how to bring back your ex. Na uzuri niko na watu ambao tulishawahi kuona mahusiano yao waliachana lakini wakarudiana tena. Huenda wana mbinu ambazo walizifanya mpaka wakajikuta wamerudi tena kwenye mahusiano au wameweza kurudisha mahusiano na yakaja yakafanikiwa tena kwa mara nyingine.
Kwa nguvu.
Lakini mi sitakuwa msemaji mkubwa sana siku hii ya leo. Shamsa ana point zake, Auntie ana point zake, mi nitakuwa na zangu chache. Lakini point ya kwanza ambayo mi naijua ni kwamba kama umeachana na mtu na bado unampenda, labda una mpango wa kuendelea kuwa naye, kata mawasiliano.
Mm.
Kata mawasiliano katika namna gani? Mtu mwingine anaweza asielewe. Yaani kwamba tumeachana. Unajua kwenye kuachana kuna bitterness nyingi. Mtu anaweza akawa na uchungu mwingi.
Mm.
Mwingine ana picha ambayo amekuangalia nayo, au kuna vitu, kuna kasoro ambazo anazo. Kwa hiyo unapokata mawasiliano unakuwa kama unampa nafasi yeye ya kuanza kutoa, kusafisha. Unajua mtu unapokuwa humuoni, unakuwa unaanza kusahau hata vile vitu ambavyo vipo kati yenu, kwa sababu huenda mmeachana vibaya.
Mm.
Kwa hiyo picha ambayo anayo juu yako ni ile mbaya.
Mm.
Unapokuwa unampa nafasi, unampa nafasi ya kuvifuta, lakini unakuwa unajipa na wewe nafasi ya kujievaluate, kuona hiki ni kitu ambacho ninakihitaji kweli. Kwa hiyo unapokata mawasiliano ni kama vile, yani kiufupi, usiwe na obsession naye. Isiwe ndio ile kwamba kwa sababu unataka kumrudia basi jifanye kama vile haupo wala huhitaji kile kitu.
Haupo.
Hiyo ina uwezo wa kumfanya naye aanze kufikiria tofauti juu yako.
Yeah.
Hiyo ni point ambayo mimi naiona. Sijui kwa upande wenu nyinyi, lakini labda nimsikilize Shamsa.
Mi nadhani angeanza anti kwa sababu yeye mwenzetu unaona mara ya kwanza mahusiano yake yalivunjika, kwa watu ambie mara ya pili alitumia njia gani mpaka akarudi tena kabla ya kubomoka tena.
Kwani amebomoka?
Siku nyingi sana.
Hiyo ni topic nyingine. Na kwa nini amebomoka tena?
Nadhani hichi kipindi inabidi tukibadilishe. Anyway, mimi kwa upande wangu ninachokiona, hiyo uliongea wewe ni point, na ni moja kati ya point zangu ambazo nilizitumia.
Silaha.
Sila, yes. Yani niliweza kunani hivyo. Na kingine labda ni jinsi ambavyo unaweza kuwa tofauti na mwanzo ulivyokuwa. Tofauti na mwanzo ulivyokuwa kivipi? Naongelea kuanzia kimuonekano, naongelea lifestyle yako kama hivyo, yani kama ulikuwa na tabia kwenda sehemu fulani usiende. Ukiwa una tabia labda ngoja niende straight kwa sababu haina haja ya kunani. Mimi nilikata kabisa kwamba kuna baadhi ya watu nikawa siko nao kwa sababu wale watu ni watu ambao labda walikuwa wakitukutanisha sisi pamoja. Pia nilikuwa najitahidi vile ambavyo nilikuwa mwanzo sikuwa hivyo tena. Yani namaanisha kwamba unajua mtu mnapokuwa kwenye mahusiano kuna time inafika kama sio muhangaikaji wa hivyo unaona kama sina mahusiano, si niko na bwana wangu ndani. Ya nini kuna time sijui nianze sijui nimejivalisha sijui vitu gani sijui. Yaani tuna relax wanawake wa Kiswahili kwa kifupi. Kwa hiyo hata mimi kuna time ni relax bwana, si niko na mtu wangu, haya maisha yanaendelea. So baada ya hapo una change ile hali. Unarudi sasa kwenye ule Auntyezekiel kidogo, yani unaonyesha kwamba nipo, yes.
Yes. Bado nipo.
Kwa hiyo unarudi kwanza kidogo. Unarudi kwenye social media na vipicha picha viwili vitatu kama una damshi hivi. Unajua wanaume ni watu fulani ambao wanatamani mkiachana Wakuone unafeli, wakuone unachakaa, wakuone hauko happy.
Umechakaa. Yeah.
Mm.
So jaribu kubadili vile vitu viwe tofauti na yanavyofikiria. So mimi nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa najitahidi kwenda sehemu, sio najitahidi, ndio hali halisi ilikuwa iko hivyo.
Mm. Mm.
Japokuwa yeye kwa upande wake anaweza akawa anaichukulia kama unaweza ukawa unamfanyia yeye, lakini kwa upande wako pia unakuwa unajifanyia wewe mwenyewe.
Mm. Unajipa happiness.
Kwa sababu unajipa happiness, unabadilisha muonekano wako wa maisha yako, unakuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa mwanzo.
Yes. Mm.
Even wewe mwenyewe utaona tu una enjoy, kwa sababu kuna vitu vingi umechange na mwanzo haukuwa hivyo, so automatically utajiona tu una enjoy.
Mm.
Na baada ya muda hata yeye kule aliko, yani anabaki tu kuona kama huyu dem vipi huyu, mbona afeli? Alafu katika vyote hivyo nimesahau, make sure kwamba haushuki katika status yako, na kama ilikuwepo basi ipandishe zaidi ya pale.
Mm.
Yes.
Perform.
Yes, vile vile make sure kwamba mambo ya hapa unakuwa uko vizuri, yani usitetereke, kwa
Mm. Mm.
Yeah.
sababu wao wanaamini kwamba ukiachana na mtu unaweza ukatetereka, tuone, yani wanakuwa wanasubiri kuona.
Mm.
So make sure kwamba huwaonyeshi kile ambacho wao wanatakiwa kukiona.
Yeah.
Sema kwenye hiyo kuonyesha happiness pia kuna makosa ambayo waga tunafanya sana. Especially naionaga hata kwenye hii dunia yetu ya Instagram sasa hivi, sijui kama umeishtukia Shamsa.
Mm.
Yaani happiness haionyeshwi kwa maneno. Mimi naamini happiness ni vitendo.
It's true. Yeah.
Once umedecide kutoka na kuanza kuwa happy, picha ina uwezo wa kuongea kwamba
Haina haja.
Kuonyesha.
uko happy, sehemu ambayo una hang ina uwezo wa kuonyesha uko happy, lakini usianze zile I'm happy.
Yeah. Yes, usiweke.
Yaani mtu umekaa sura ni ya huzuni, lakini umeandika I am happy.
Umeandika I am happy.
Yeah.
Yani ili mradi
Life is good.
Na ukiona God zimewekwa nyingi.
well, life goes on.
Life goes on.
Unajua hazija go hizo.
Alafu niliona anti hiyo kwenye Instagram yako wiki iliyopita.
Na ukianza
Life goes on?
Niliona.
Really?
Yes.
oh really?
Sijaandika hilo neno.
Uliandika mama.
No. Naweza kukusomea, nimeandika kila kitu kinatokea kwa sababu, na when kikitokea kina sababu ya wewe kuwa na kitu, yani kufanya kitu kingine.
Nitakuonyesha. Ndo tayari hapo.
Sijasema life goes on, na kila kitu kweli kina sababu.
Ya, alikuwa ame express vitu vyake personal.
Na unaona hichi ambacho nimeongea hivyo, siwezi kukumentionia kwa sababu gani nimeongea hivyo, ila kuna sababu iliyonifanya niongee hiyo sababu, na hiyo sababu imetokea kwa sababu ya kile kimeshatokea.
No. Sema mhusika akiwa anaweza kuona kaandikiwa yeye.
Of course inaweza ikawa.
Lakini sasa na kasoro ya hiyo unajua ni nini? Unapoanza kuandika I am happy, ndio hii tunasema kwamba happiness mtu anakuwa anainusa, anaiona kwamba huyu mtu yuko happy, huyu mtu ame move on, huyu mtu hivi.
Yes. Yeah.
Ile inakufanya yule asikutamani, ila anaona kama uko desperate.
Yeah.
Anaona kama huyu bwana, huyu sasa uko happy, mbona sura yako haizungumzi happiness?
Haizungumzi.
Unasema life is good, mbona mambo sio mazuri?
Sio good.
Sio mazuri.
Unasema hivi. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekiongea anti, nadhani inabidi uonyeshe kivitendo zaidi.
Kile
Yes.
Picha zako ziongee, maisha yako yaongee,
Ziongee.
Yeah.
kama habari azipate katika namna ambayo ana uwezo wa kuzipata,
Yes.
Sio tu, sio yeye azipate kiurahisi, atumie nguvu pia kupata habari
lakini
Kuzipata.
zako.
kuzitafuta, usiwe ndio ile umekuwa open book.
Yes.
Yaani nikiamka asubuhi tena, yes, happy me.
Yeah.
Kweli jamani?
Yeah, no, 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 at all,
Hapana.
Hiyo hapi mimi nilikuwa nimeisahau hiyo.
no. Happy me.
Happy me.
Anyway, mimi pia naweza nikaongeza kitu kimoja kwamba katika hizo harakati za kumpigania mwanaume ambao unampenda, kwanza kichwani mwako unatakiwa ujue vitu viwili, kwamba nampigania kwa sababu namhitaji, nampenda, lakini pia katika kumpigania unaweza ukamkosa au akarudi. Kwa hiyo ukimkosa inamaanisha hakuwa si wako, akirudi ina maana ni wa kwako. Kwa hiyo katika hizo harakati, mwanamke mwenzangu unayenisikiliza ambaye umemiss bwana wako, make sure you are beautiful kuliko siku zingine ambazo ulikuwa uzuri kama nilivyokuwa naongea, uwe mzuri zaidi. Na pia unajua kama mmeachana mnapendana watu wawili, kuna mambo ya kuchunguzana kwenye ma Instagram, kwenye ma Snapchat, kwenye manini. So make sure huandiki mafumbo mafumbo kama hizo tunazoziongea. Umeandika Mungu, ukiona tu msichana anasema Mungu huyu yupo, yani tayari mtu ana stress zile. Yani yes, yeah, unaweka unatumia watoto, ulikuwa huna desturi.
Au kwa sisi wenyewe watoto unaanza kuhamishia mapenzi kwa I love my kids. Kwani nani asiyejua?
Yes, hasa mkiacha, yes,
Mwanangu ndio faraja yangu.
Kila kitu.
hasa mkiachana wazazi, mtu ndo anamtumia yule mtoto, kamposti, kampendezesha, watoto wangu ndo wangu, mko swimming.
Una faraja yako ulikuwa hujui.
Wakati mlikuwa hamuendagi swimming. Yani usibadilike sana kutoka kwenye wewe kisa unampigania yule. Kuwa wewe lakini aone utofauti wa wewe kwamba she's happy bila mimi, kwa sababu na wengine wanahisi tunapowapa muda wetu au mapenzi yetu wanahisi kwamba hatuwezi kuwa na furaha bila wao. Kumbe unaweza ukaitafuta furaha yako kupitia marafiki, kazi unaifanya nini, na ukawa na furaha. Kwa hiyo muonyeshe kwamba hey, I'm happy without you, sija kumisi, hakuna alama yoyote ambayo ipo kichwani mwangu, na make sure hata kukutana na rafiki zake like Usiongee neno la kumponda kuhusu yeye. Ah, mimi yule si nini, no. You
Sio
Sio tu kumponda, nafikiri
see fana na kusema
tu kumponda, even
usimuongelee.
usimwongelee.
kumuongelea.
Akimwanzisha, fana na kusalimia au msalimie, pap, umesepa. Yani hivyo, lakini usiwape time. Ah, ya bwana tulikutana naye kuongea kile. No, don't. Yani usiwape hiyo nafasi. I'm telling you, mwanaume lazima ajiulize kwamba kuna mtu gani huyu ambaye anamfanya hawe na furaha. Mbona rafiki yangu kamuona kapendeza, na hakikisha yani ndo kama hivyo ulivyosema, ndio upendeze, uwe na vipesa, uvunje kabati. Ukikutana bahati mbaya watu wake waambie, je, yule mtu kapendeza. Na pia jitahidi kama alikuwa anakuona baba mandazi ndani, jitahidi akuone ni mtu mwingine tofauti.
Kitumbua.
Kafanya kitu kile, kitu kile, ana akili. Si umenyelewa? Yaani uwe mwanamke ambaye mwanaume yote anaweza akatamani kuwa na wewe, aone ule uchungu kama nimepoteza mtu fulani. Kama anakuhitaji atakuja, lakini kama kuhitaji na hakupendi, mapenzi yameisha, amemove na maisha yake, utafanya vyote na asirudi ng'o.
Lakini pia
Mwisho wa siku utakuwa viatu pembeni, nimechoka, makeup.
lakini pia hakikisha hii ambayo wanasema unajifanyia wewe kwa ajili ya furaha yako kwanza.
Yes.
Yaani goal yako ya kwanza isiyo kumpendezesha yeye.
Yes. Yeah.
Iwe ni wewe kuchange your lifestyle to make yourself happy.
Yes. Yeah.
Kwa sababu wanasema kama hautajipenda wewe hamna mtu ambaye atakupenda.
Atakupenda we mwenyewe.
Kwa hiyo jianze kujipenda wewe kwa kujifurahisha wewe. Na hiyo kitu ambayo umesema kwamba anaweza asirudi, ndio maana hii point yangu ya kwanza niliyosema kata mawasiliano, kuna watu wengi sana wanaiogopa.
Yes.
Na kuna mwingine anaweza kukwambia sasa nikikata mawasiliano itakuwaje?
Yes.
Si ndio atanisahau?
Atajuaje? Yeah.
Si ndio hata nikumbuka? Au sijui vitu gani?
Yeah.
Ndio hiki ambacho ameongea Shamsa, kama hata kukumbuka huyo
Akuwa
Ni hawezi
basi, kwa sababu
kwako.
kukumbuka hata ukimtext.
hizi point sio kwamba zina work out kwa kila mtu.
No.
Kuna sehemu nyingine zina fail. Kuna mwingine ameondoka for good na hatamani hata kurudi, wala hana attachment yoyote na wewe, wala
Atamani hata kuona.
Tena
Yes.
hana zile chembe, ndio anaona
akikuona umependeza ndo wazidi kumchefua.
Ah, una hili nalo.
unamchefua, umeelewa? Na kuna mwingine anaona kama uko desperate, yani unapitiliza ile kupendeza mpaka anaona sasa huyu vipi, mbona kama anatumia juhudi sana.
Yes. Amechanganyikiwa, anatumia nguvu.
Kwa sababu pia sometimes kupendeza sana ni stress.
Yes.
Ulikuwa wapi siku zote kuto kupendeza?
Hujapendeza.
Pendeza.
Unaanza tumeachana, ndio mama ma photoshoot moto, sijui happy me.
Ndo unapendeza, ma photoshoot, manini.
So kila kitu ni haste haste katika ile namna ambayo mtu asione kwamba kuna kitu au hapa nakuwa nategwa kwa namna yoyote.
Yeah. Ila mimi naona zama sometimes ni bora kuongea, unajua eh? Ni bora uongee uonekane mjinga. Mimi naona kama njia zote zikishindikana, mwambie mimi bado nakuhitaji na kupenda au?
Lakini hutakiwi kuifanya mwanzo. Labda nikupe mfano mmoja.
Kwa sababu
Mama.
Naomba nikupe mfano mmoja.
ukifanya mwanzo utakutesa.
Kwa sababu tena bora turudi kwenye mfano wake. Wewe juzi juzi hapa mwanaume wako amerudi tena. Lakini amerudi kupitia Instagram. Si ndio? Sidhani kama alikufuata nyuma.
No.
Alianza kwenye Insta, aliandika mara ya kwanza akaona hujaelewa somo akarudi tena. Mimi Chidi angekuwa kaka yangu, mimi ningemshauri kitu kimoja. Hakutakiwa kufanya kwenye Instagram. Kwa sababu pale ndio kakukimbiza kabisa. Kumbuka nyinyi mlikuwa mna maumivu. Yaani ni watu ambao mmepitia mengi na wewe bado ulikuwa una maumivu mengi.
Yeah.
Sijui kama umenielewa, according to wewe na story zako kwamba ulikuwa una maumivu mengi na ni mtu ambaye amekuumiza.
Yeah.
Sasa kama kakuumiza, yule angejua angeenda chini chini akafanya siri. Umenielewa? Akakukimbiza, yani akaanza kukuchase, kukuomba tena kurudi katika njia zake za chini, asifanye kwenye Instagram. Mimi nakuwa pia ungelainika. Hata kama usingerudi lakini ungelainika.
Nisingerudi, trust me. Hata kidogo.
Ungelainika. Lakini ile tayari kwa sababu na wewe pia kuna muda unajisikia vibaya, unajiona kama hivi kwa nini huyu?
Hata kidogo kwa kweli. Zama unanijua.
No, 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 no. Ungeweza kulainika Shamsa. Nyuma nyuma ungeweza kulainika.
Zama no.
Kwa sababu nikwambie nini?
Nisinge zama.
Pia unajua kwenye kuachana hata anti nahisi inaweza ikawa imeshakutokea. Ushaikuwa na mtu kwa ajili ya watu. Yaani kuprove kwamba bado yupo, bado ananipenda. Hata kama tumeachana lakini ni mtu ambaye sio kwamba alikuwa hanipendi.
Bado niko naye.
Yeah.
Umenielewa? Una uwezo wa kurudi kwenye mahusiano kwa sababu hiyo.
Kuna time, yes, kwa sababu kuna time unaweza ukawa umetoka kwenye mahusiano alafu baadhi ya watu ukifatisha, baadhi ya watu yakawa yanaonekana kwamba yako wapi, yamemshinda bwana, hamtaki, yani yule si.
Yes. Yes. Ehe.
Kwa hiyo sometimes unasema subiri, hebu njoo, hebu rudi.
Na ehe.
Rudi ukae.
Sasa ndio mimi nasema mbona karudi?
Kwa hiyo unataka kama kuonyesha kwamba hiki, yes.
Yes.
Sasa Chidi angemfuata kwa siri. Huenda kwa sababu ni nafsi ya kibinadamu. Shamsa pia ni binadamu, umeelewa? Huenda angetaka kuprove kwamba you know what, haya maneno yote kaongea lakini mbona karudi?
Alafu hicho
Ila vile kashajitoa fahamu, ndio basi tena atakusikia kwenye bomba.
Hata usingejitoa fahamu. Unajua binadamu tuko tofauti zama. Kuna kitu kimoja katika mahusiano. Mfano, wewe unaweza kuwa kwenye mahusiano, ukavumilia, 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 ukachana mtu lakini bado unampenda, utafanyaje? Lakini na kitu kimoja kwamba nikiwa kwenye mahusiano na wewe nakupigania. Umo umo utanifanya nakupigania. Kwa nini nikitoka ujue mapenzi yameisha. Labda itabaki huruma ya kibinadamu, ndivyo nilivyo. Na nikitokaga, you know me better, sirudigi nyuma hata yani hata angetumia njia za kijaction za chini chini.
Sirudi.
Anyways, ni wewe ndio umesema, lakini tunazungumza kwamba pia kuongea inabidi uangalie wakati gani wa kuongea. Sio umeachana na mtu bado mlikuwa mnapigizana makelele alafu unarudi kumuomba msamaha. Sana sana hiyo ni kama kumpush away. Ndio maana tunasema mpe time. Kila mtu akae kwake, kila mtu ajifikirie, kila mtu afute yale ambayo alikuwa nayo kichwani. Alafu baadaye hata akianza kukuona mnaweza mkaanzisha
Tazama sana. Sometimes unaweza kuwa umeachana na mtu una stress ya hata nguvu ya kupata kusema ujiweke beauty, uweke nini, unashindwa, uwezi.
sema mimi ndio nilivyo.
Kwa yani uwezi kufanya hivyo vitu, tunaongea tu.
Mimi sina nguvu ya kufanya photoshoot kwenye kuachana.
Yes, yani unajikuta uwezi.
Kwenye kuachana kwa yani maumivu yako.
Yes, unajikuta uwezi.
Yaani mimi kuheal
Kama ya anti ni jasiri sana.
Sio jasiri. Labda nikwambie tofauti hapo, tunakuwa tujaelewana kitu. Haiwezekani ukaachana na mtu leo, kesho ukafanya photoshoot. Alafu maachano waga hayaji tu mara chache, waga inakuja sikutaki sikutaki, one day, 2 days or one week. Lakini kwenye mahusiano ambayo mi binafsi nimeshawahi kuyapitia, yani mpaka naamua kumove on, ina maana ndani, yani humo ndani, yani ndani hampafahamu, yani like one year, 2 years, yani imeshashindikana, lakini yani ndio nyewe mnakuja kuona kidogo vimizizi vinatoka nje.
Ushapitia vitu vingi? Yeah. Yeah.
So hata kukaa kuanza kusema eti niko hoi tena nisishindwe photoshoot ni uongo. For one year nateseka, nalia, nitalia mpaka hapo ambapo nyinyi ndio mnafahamu nimeachika kwamba
Anti moyo, watu tuko tofauti. Kuna mwingine anaumia na achana naye miaka 2 lakini bado. Mfano mzuri nashindwa kumuongelea, kumtaja. Kuna dada yetu mmoja Bongo Movie. Unahisi mnamjua dada yetu. Anampenda yule mwaka wa ngapi huo? Mwaka wa 15, lakini na bado analia.
bwana nisikilize, ngoja nikwambie
Yaani watu tuko tofauti.
Shamsa, ngoja nikwambie.
Ila swala sio photoshoot. Ila mimi nafikiri swala upotee kidogo. Yaani upotee kwenye ramani yake, alafu ukirudi urudi katika namna fulani
Baadaye anarejesha.
Na unapopotea kwenye ramani ni maisha yale halisia.
ya
Wewe huko endelea na maisha yako, eti haijalishi kwamba eti nikae ndani nilie, kwani ndo ataniona?
Na mimi naendelea na maisha yangu.
Mimi naendelea na maisha yangu, nafanya photoshoot zangu, nafanya maisha yangu kwa sababu I'm very okay.
Ndio nasema ukishindwa photoshoot nenda kaongee. Unajua sometimes tunatamani kusikia maneno ya kukuumiza, kukukera, yanakusaidia ku move on. Sio, umenielewa? Kwa kama anashindwa kuyavumilia amfuate, anashindwa kujifanya photoshoot, sijui kujiweka beautiful, kwenda kuenjoy, kwenda huko, amfuate yule mwanaume, bwana mimi nimeshindwa, bado nakupenda, bado nakuhitaji hivi na hivi. Amwambie live kama kweli anampenda na ni wa kwake. Yule mwanaume atamwonea huruma, atamrudia. Pia ni njia nyingine.
Mi I'm not sure kama hiyo ni njia nzuri.
Sometimes it's better kuongea.
Mi nadhani hiyo ni kitu, mimi sidhani kama hiyo ni sawa.
Ongea. Yes.
Inategemea na pia uendaji wako wa kumwambia bwana come back, kwa sababu Shamsa, utakapoenda tu from nowhere, yani hakuna chochote ambacho kimetokea, mmeachana, umekaa zako, umemaliza, umerudi, kwa hiyo mimi ushashinda, hebu rudi nyumbani. Yani yule mtu akirudi kule ndio atakuwa maradufu. Bora kama ambavyo tuliongea, bora ambavyo tuliongea kama kwenye nani ya wiki iliyopita kwamba jitahidi, yani akuone kwamba angalau na wewe umejikukurua hata kama una mapenzi yani, lakini jitahidi basi fanya vitu vyako ili aone angalau wewe uli move on, sio tu umekaa siku mbili tatu, bwana mimi huko ndio siwezi tena.
Na mifano tunayo. Umejikukurua, yeah.
Sio, na hata unapomfuata pale kumwambia kwamba bwana rudi nyumbani, inawezekana kabisa ukawa unamwambia kwa sababu unampenda na unamtaka arudi nyumbani, ila make sure una points za kumwambia kwamba kwa nini unarudi nyumbani.
Yeah.
Hapo hapo kwenye kusema ku move on, kuna kosa ambalo tunalifanya mara nyingi sana tunapokuwa tumeachana na watu wengine. Twende break alafu tutarudi kuweza kuongelea mambo mengine. Mimi naitwa Zamaradi, niko na Shamsa pamoja na Auntyezekiel, The Darkroom.
The Darkroom.
Tumerudi tena, this is The Darkroom na topic yetu ya leo, unawezaje kumrudisha mwanamke au mwanaume ambaye umeachana naye lakini bado una mapenzi naye. Na Shamsa tayari ameongea kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya, ameongea point moja, Auntie naye ameongea point yake na mimi nimesema ambacho nimekisema, lakini kuna kitu ambacho wakati auntie anaongea akasema sijui inabidi uonyeshe ume move on na nini, japo sijaelewa move on yake ina maana gani.
Yeah.
Lakini kosa lingine kubwa ambalo huwa tunalifanya tunapokuwa tumeachana na watu ni kurukia kwenye mahusiano mapya kwa kuhisi kwamba nitamfanya yule awe na wivu na arudi kwangu.
Yes. Wivu na nini?
Mara nyingi ile inakuwaga haiturn out kuwa positive. Saa nyingine ndio unakuwa unampush mtu away, au anakuwa anaona kabisa kwamba why ameingia kwenye mahusiano mapya, kwa nini amefanya kitu cha namna hii.
Anakushusha thamani kabisa. Yeah.
So ina uwezo wa kumput off mtu moja kwa moja akakata tamaa au
Yeah.
Au come back.
akaondoka. Ni watu wachache sana ambao wanarudi kwa njia hiyo, japo watu wengi huwa tunaamini kwamba hiyo ndio njia ya kuweza kumrudisha mtu kwenye mahusiano.
Yeah.
Japo ndugu yetu aliifanya, sijui ili work out.
Nilimwona alijump into another relationship ghafla tu akamweka mtu pap.
Okay.
Yaani tena kamia nchi nyingine kabisa.
Okay, manake hii leo ni interview, sio kipindi chetu. Maana mimi ndo mwelezeaji. Okay, kinachotokea ni kwamba mi binafsi huwa siwezi kuacha mtu kama sina mtu. Mimi binafsi maisha yangu yako hivyo. Yaani ukiona nimeweza kumove on basi jua tayari kitu.
Mtu yupo.
Umekata mti, umepanda mti.
Toa kitu always. Kwa hiyo hata wakati namtambulisha yule bwana, sio kwamba nilianza naye jana. Mimi nimemleta Instagram yule tayari na miezi naye kadhaa. Yes, lakini ni vitu ambavyo ndio kama ninavyoongea kwamba mko ndani, so hakuna mtu ambaye anajua na sina sababu ya kukaa. Sasa mnajua kabla ya yale mahusiano nikaanza na haya.
Mjane.
Nikaanza na huyu.
No.
Yeah.
Lakini kilichopo ni kwamba huwa siwezi kumove on kama sijaanzisha mahusiano yangu mengine.
Ila mlengwa pale tayari anakuwa anaelewa kwamba huyu amesha move on muda mrefu ambao umeachana naye.
Yule mtu ambaye yupo anaelewa, kwa sababu even pale ndani wakati naanzisha mahusiano au kati yetu, mimi na yeye kati yetu tunakuwa tayari hatuko sawa, so anajua kabisa huyu ana mahusiano yake na mimi nakuwa najua ana mahusiano yake.
Na pale ulikuwa huna malengo ya kusema unamrudisha, unataka kumrudisha yule, ulikuwa umeamua tu kumove on mwenyewe.
Nilikuwa nimeshaamua kwamba naenda kimoja,
Sasa sisi hapa tunaongelea kwa mtu ambaye huyu ameachana na mtu lakini bado
analegalega kwamba ata move on.
nafsi iko hapo hapo, yani kwamba anahitaji bado kuendelea na yule mtu.
No, yani Miki Miki
Sasa hata kama utakuwa umejump into another relationship, make sure your relationship usiiweke sana wazi, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wataiona kama relationship. Wengi wataiona kama ni
Wengine watakuwa na stress.
kama desperate, yeah.
desperation, na ni mtu ambaye
Lakini sasa kitu kingine kinachotokea zama, mtu ambaye labda utamove kuwa naye, even ye mwenyewe anakuwa hayuko comfortable. Kuna mwingine anaamini kwamba labda unafanya kwa sababu kwako hauko sawa, so anakuwa hayuko comfort. Sijui kama unanielewa.
anahitaji kupelekwa duniani.
Kwa hiyo kama yule bwanangu mimi aliniomba nipeleke tu kama kweli hivi na hivi.
Kama kweli umekubaliana kuwa na mimi.
Sasa nikimwongeleaga hivi ajui Kiswahili, lakini akisikiaga huko you talk about me. Yule bwana aliniomba nipeleke duniani. Even mimi mwenyewe ilinipa
Ana hasira.
Ana hasira sana.
wakati mgumu sana, lakini ilifika time nikasema kwa sababu sikuwa na wazo la kumrudia yule mtu, kumbuka hivyo. So nikanipa kwani kwa nini simuweki ikiwa kweli, yani nina sababu gani? Ndio maana nikaamua kufanya vile. Lakini baadaye, baada ya kuona kwamba nataka kurudi kwenye yale mahusiano ambayo yalikuwepo, ndio unapoona kwamba kwa nini nilifanya vile. Lakini pia nakuwa si regret kwa sababu pia inakuwa imesaidia kitu fulani katika yale mahusiano.
Yes, na nazama hapo hapo.
Yeah, kwa upande wangu.
Mimi kwa upande mwingine naweza nikasema inasaidia pia. Ile ukitoka kwenye mahusiano ukaingia kwenye mahusiano mengine inaweza ikaisaidia kwa haraka zaidi kumrudisha yule mwanaume kama anakupenda. Kwa sababu unajua sometimes unaweza kukaa na mwanaume akakuona kwamba wewe huwezi kutongozwa na mtu yote, huonekane na mtu yote. Kwa hiyo ukija kukawa na mtu tena alomzidi yeye, hasa vya muonekano, wanaume vinamuumaga. Mtu handsome kushinda yeye.
Hapo unajiongelea wewe sasa. Maana Shamsa sitaki kuongelewa.
Jamani. Kipato, si ni vyote vimemzidi. Anachanganyikiwa, trust me, atafanya wezalo, atakupigania. Lakini umdate mtu ambaye hajamfikia chochote, atakudharau. Ah, hamna lolote.
Huyu naye vipi?
Yaani ndo kwanza yani hatakuwa na habari na wewe. Lakini ukijump kwenye mahusiano fast na mtu ambaye amemzidi vitu vingi, trust me, mwanaume wako anarudi fast. Tena na ngumi na anakupiga.
Hata mi nadhani inategemea. Unajua hapa tunaongelea vitu viwili.
Yeah.
Ku jump into mahusiano mapya kwa namna hiyo ambayo unasema, naweza nikakukubalia, lakini hiyo mara nyingi ina work kama ni mtu ambaye mko kwenye mahusiano lakini hamjaachana kihivyo.
Na bado still unamtaka mtu wako.
Yani bado hamjaachana, ila kuna ile misunderstanding haziishi, mambo hayaendi vizuri, hamjielewi mko kwenye mahusiano au hamko kwenye mahusiano.
Yeah.
Anapoanza kuona una move on, hiyo inasaidia, kwa sababu hapo anaona kabisa sasa I'm losing this person. Lakini kama mmeshaachana alafu kila mtu ameenda njia yake, ila bado kuna nafasi ya nyinyi watu kurudi pamoja, ndio tunaongelea kwamba ni hatari sana kutambulisha mahusiano mapya.
Yeah. Yes.
Umenielewa? Kwa sababu pale inaweza kumfanya mtu aone kwamba okay, either ikamkatisha tamaa au nini, lakini kama okay, tuko pamoja, ndio hiyo tunasemaga dawa ya moto ni moto,
Moto.
Ndio maana zama nakwambiaje, let's say narudi tena kwenye mfano wangu.
kwamba akiamua kufanya afanye.
Mimi mpaka na move on kumtambulisha yule. Utambulisho kwa huyu mwingine, utambulisho ni anao.
Yeah.
Yaani yeye anaujua vizuri, ni Instagram tu ndo hawafahamu.
Ndio alikuwa hawafahamu, lakini ndani tayari mambo hayakuwa mazuri.
Yes. Na ndio anayajua. Na ndio maana hata yeye wakati ndani tayari Utambulisho anao, alikuwa ana fight. Sijui umenielewa
Ili usipeleke isije ikajulikana kwa
hivyo.
Ikajulikana.
watu.
Lakini wakati yeye ana fight na mimi nikasema no, nilifight haukujali. Kwa hata wewe ukifight pia sijali.
Sitojali.
Ndio nikaja Instagram. Sio kwamba nimeanzia tu huku nimetoka, yaani yeye pale tayari ana fight kwamba hivi vitu visifike mbali.
Ina maana bado anakuhitaji.
Hivi That's it.
Sasa sio hiki ambacho tunakiongelea hapa. Hiki tunachokiongelea hapa ni kitu tofauti. Yaani kwamba nyinyi mmeshaachana kama yani hizo
Muda mrefu kama mwaka
Mnahitaji
stages mmesha, yani mwaka mzima labda ni mbali, lakini tayari mmesha call it off.
mzima au mbali atakuwa kashakusahau.
Mmesha, ila kuna watu hawasahau, chief. I swear I'm telling you.
Labda movie za Kihindi za.
Kuna watu hawasahau mwaka na bado wanatamani.
Lakini
Kuna watu
mwaka
kweli, yeah, ni
hawasahau,
kidogo
kweli.
Shamsa. Kuna watu hawasahau.
Mimi nimetoka kwenye ndoa mwaka na. Yes.
ushasahau mwenyewe.
Si unaona sasa mtu amerudi juzi sijui amekukumbuka.
Amenikumbuka. Sasa mimi nishasahau.
Umefanya mbinu gani na wewe?
Sema ushasahau, sema wewe
Na umefanya mbinu gani?
Mimi kiukweli sijapiga photoshoot, siwezi mimi, sijapendeza, sijafanya chochote.
no, kipo ulichokifanya
Sema nilichokifanya ni kukubali hali halisi na kuendelea na maisha yangu.
sio hicho tu.
That's it.
Shamsa, mimi nakufahamu wewe muda mrefu.
Yes.
Of course sawa, ni mpambanaji, lakini ukuwa
Auntie.
Umeonyesha ya
mpambanaji huu ambao uko sasa. So umetumia kati ya pointi ambazo tunaziongelea.
No.
No.
ulionyesha kwamba maisha nayaweza kwa
Upambanaji
Na nitapambana na nitafika.
sababu pia na nitapambana.
hapana.
Umenielewa?
Kwa ukizungumzia kwa nilo
Hata kama mwanzo ulikuwa unapambana, ila ulikuwa uweki wazi kama napambana. Ila this time hivyo, lakini this time ulikuwa unaonyesha kwamba
labda useme hivyo nilikuwa siweki wazi.
Na huenda kuachana ndo kumekupa kama mafuta kuchochea moto ule wa kupambana.
napambana na maisha nayaweza. Kabisa.
Kwa hiyo
Of course, yeah.
Inawezekana.
amekupush kwenye kupambana, ukajikuta unapambana, unafanya vitu.
Yes.
Kwa hiyo naye ameanza kumuona Shamsa mwingine ambaye labda hakuwahi kumjua.
Na alikuwa anakiona lakini alikuwa akioni kwa kipindi hicho.
By the way, mi naongeaga sana na mume wa Shamsa. Sana tu, yani sana. Mi ni mmoja wapo ambao huwa natetea tetea.
Si ndio Shihata?
Kwa hiyo ninapoongea hiki kwamba upambanaji umemsaidia, namaanisha sababu najua kwamba yule mwanaume nini anaona. Kwa hiyo hata wewe hiyo point ya upambanaji ni kubwa sana kwako.
Okay.
That's it. Kwa hiyo usiseme kwamba
Lakini mimi ni no, mimi nilifanya upambanaji kwa sababu ndio maisha yangu na siku zote najionaga niko mwenyewe, lakini si kwa sababu ili arudi anitake tena, no.
Shamsa hapa, sikia nikwambie, yani hapa
Yaani labda yeye alivyoona tofauti, lakini so mimi nilifanya ili arudi.
sio sasa. Kwa nini aone? Kwa nini aone yeye?
Nikwambie kitu.
Mbona sisi pia tumeona na ni watu wako.
Nikwambie kitu. Ndio maana nasema mara nyingine unaweza ukafanya kitu mtu akawa ni drive yako bila kujua. Ndio maana tunasema mara nyingine wanaotuumiza wanatusaidia.
Yes. Thank you.
Alikufanya ukajitafuta.
Of course.
Cause mwanzo ilikuwa ni maisha yenu nyinyi wawili. Ulivyoachana naye ukaona sasa hapa sitakiwi kufail. Lazima ni concentrate na nini? Na maisha yangu binafsi.
Bado nakatalia.
Ukajikuta no. Sometimes unaweza ukataa kitu ambacho unani
Sema majukumu yalinipungua nikaweza kufanya vitu vingine kwa sababu majukumu yake yalikuwa yangu. Hicho ndio nataka kusema.
hapana. Ulijikuta
Sio kweli.
Hapana.
amekudrive ule uchungu, ile hasira, ukaichukua ile nguvu ukaipeleka sehemu nyingine ambayo tunasema
No.
Kwenye kazi.
ni moja kati ya vitu vizuri pia vya kufanya.
Sana.
Na ulifanikisha na umefanikisha, na ndio maana tunajua Bwana analia.
Alafu pia even wewe Shamsa, kama hapa tulipo tuko katika kujaribu kuwaelewesha wale ambao wanahisi wanahitaji wapenzi wao warudi, kuwapa point na nini na nini.
Yeah. Yeah.
So hiyo ya kwako hata kama we huitambui, ila iko hivyo, unatakiwa uitambue from now.
Lakini iko hivyo.
Na even wewe unawaconvince watu wasichana tofauti wafanye kutafuta hela kwa bidii.
Tafuta hela, tafuta maisha.
Kwa sababu Shamsa, hakuna mtu ambaye sasa hivi utamuelewesha Instagram kwamba eti Shamsa alikuwa anapambana before kabla ya Chidi na hivi.
Of course.
Hata kama ulikuwa unapambana, lakini sio hivi. Sasa unatuelezea kuhusu kijola pambe, tunakielewa ujue. Hiki kijola kilishonwa hivi na hivi. Zamani ulikuwa wapi? Lakini yote ni nguvu hiyo.
Zamani alikuwa anatangaza nguo za mume. Kwa hiyo mume akahisi kama huyu hana shughuli, shughuli yake ni mimi.
Yeah.
Kwa sababu kipindi kile alikuwa yuko kwa Chidi zaidi.
Nilikuwa sipi madela pambe sana.
Na alikuwa anatangaza ma t-shirt. Mwanaume akiangalia anaona huyu hana shughuli nyingine.
Yote ya
Kaja hapa
Na
kufanya.
ananiuzia ma-t-shirt yangu basi.
nakumbuka na ni msanii, ni muigizaji, lakini bado
Ana madila anauzia hapa hapa.
Ulipochafua duka.
ni muigizaji lakini bado hana shughuli nyingine ya
Yeah.
Yeah.
kufanya.
Yeah.
Shughuli yake ni mimi. So ile kidogo ilifanya ya kudegrade.
Yeah.
Yeah.
Umenielewa? Ila ulivyotoka ukawa kwenye zone yako akaona okay, so ni kitu kimoja ambacho tunaongea fine, sio lazima kwamba itasaidia, lakini kuendelea na maisha yako katika namna hiyo ina uwezo wa kumfanya mwanaume aanze kuona sura mpya ambayo hakuwahi kuiona mwanzo, na ikamfanya aanze kufikiria kurudi na kuona maybe I was wrong kuachana na huyu mtu.
Ya mtu wake. Yeah.
Yes.
Kikubwa kingine, usijiumize kwa mtu ambaye hajali. Una uwezo wa kufanya haya yote na bado mtu asishtuke.
Na sioni chochote.
Don't get hurt, kwa sababu it's normal. Sio lazima akupende, na Kutokupendwa kwako haimaanishi kwamba wewe sio mtu sahihi au wewe sio huna uzuri au wewe sio mwanamke sahihi. Hapana. Mara nyingine chemistry tu inaweza ikawa haipo baina yenu na mtu ameamua ku move on for good na hahitaji chochote kutoka kwako.
Yes.
Kwa hiyo usijiumize unapoona kitu cha namna hiyo kwamba hapa huyu nimefanya hiki, nilifanya hiki, nimejaribu hiki na bado hajashtuka.
Kwa
Ujue huyo hakuwa wako.
Na sasa
Shukuru Mungu,
na maisha lazima yaendelee.
na huo muda ambao wewe labda unakuwa huku unalalamika, ye tayari anakuwa amefika kwa mtu wake ambaye ndio
nyanyua mikono juu, maisha yafanye yaendelee.
Yes, sahihi kwake.
sahihi. So na wewe jitahidi ufike kwa mtu wako ambaye ni sahihi.
Ni sahihi.
Yeah.
Yes, kwa sababu mtu sahihi hana alama na
Yeah.
Yes.
mtu sahihi sio lazima awe na vigezo fulani fulani. Maana kuna ile tunajiulizaga ile kwamba mbona nimefanya hiki, nimefanya hiki,
Yeah, na katika huko ya yes. Aoni.
Yote haoni.
nimefanya hiki, yote haoni, hatakiwi kuona kwa sababu labda sio kitu anachokihitaji.
Na mi zama naamini sana katika Mungu. Na katika hiyo harakati ambayo unatafuta hizi njia za kumpigania ili arudi, lakini hakikisha unamweka Mungu mbele. Mwambie Mungu kwamba kama ni wa kwangu huyu, basi arudi kwa njia nyepesi tu, hata nisipomaliza photoshoot.
Of course.
Lakini kama si wa kwangu asirudi tena, na unipe wa kwangu kwa haraka iwezekanavyo.
Na hatorudi.
Kwa hiyo ongea na mimi niliombaga hivyo kiukweli.
Uliomba hiyo dua, kwa hiyo ni wa kwako sasa hivi.
No, nilisema Mungu kama ni wa kwangu
Karudi.
Karudi, Mungu amekusikia Shamsa.
no, we koma.
Shamsa, Mungu amesikia kilio chako. Kumbe uliomba.
Mimi nilisema hivi, kama ni wa kwangu, Mungu huyu ni wa kwangu kabisa, arudi katika njia ambazo nazitaka mimi.
Shamsa, naomba arudi.
Karudi Shamsa,
Ajarudi hata ile moja ambalo nilikuwa naliona mimi
ambao nilipe.
Lipi?
niloliomba. Sijaliona, na siwezi kusema ni too personal.
Wewe unajuaje hujaliona wakati hujampa nafasi?
Hapana, ningeliona tu Mungu angenionyesha. Na nisikize nilichokiomba mimi. Nikasema kama ni wa kwangu arudi katika njia hizi, na kama si wa kwangu aende, asirudi tena kabisa, yani asirudi tena kwenye maisha yangu. Lakini pia na akirudi arudi katika njia hii 1 2 3 4 5 6.
Basi.
Na hata asiporudi, nataka tu siku Mungu ajue uwepo wangu kwenye maisha yako ulikuwa na maana gani. Ndicho kitu ambacho naona Mungu alichonijibu. Yaani kaona umuhimu wangu, lakini si kwamba kawa mume yule ambao nilikuwa namhitaji.
Lakini huwezi kujua mume ambaye unamhitaji kabla hujaingia na kujaribu kuona, kwa sababu unaonaje akiwa mbali?
Ndicho nilichokuwa namuomba Mungu. Ndio hivyo, na niko ndo najitahidi hivi.
Au labda mmeshajaribu kuwasiliana ukamuuliza kwamba kuna mmeshajaribu labda kuwasiliana ukamuuliza
Hapana, mimi ndo najitahidi huko kwa wengine. Huko tushamaliza zama, mimi najitahidi huko kwingine.
Wamewasiliana sana.
ukamuuliza labda vipi vitu vinaendaje.
Zama tunaangalia huko kwingine.
Bora kwingine.
Kwingine tunaangalia mwenzangu.
Anyways, kwa leo yalikuwa ni hayo, sijui kama kuna vitu vya kumalizia malizia.
Cha kumalizia, mimi naamini wanaume tuna uwezo wa kufanya vile ambavyo sisi tunataka kama mwanamke akiamua kweli. Mimi naamini hivyo. So usi give up haraka, jaribu ku fight kwa ajili ya mpenzi wako au mume wako, na unapoona imeshindikana kabisa, tumia hizi njia ambazo tumeongea hapa, kama njia ya Shamsa pale, kama ni vijola uza kweli kweli, kama ni baa we pambana.
Yeah. Pambana.
Kama unavyoona Shamsa alifungua vijola kule, mimi nikafungua baa, niko namna.
Ba tukaenda tunasapotiana.
Lakini unahisi kwa nini pamoja na kwamba amerudi alafu imefail tena?
Kinachotokea kwanza, mimi nilipomrudisha yule mtu sikumrudisha kwa sababu nimemisi au kwa sababu nataka mapenzi. Mtoto aliniconvince mno kumrudisha, kwa sababu kiukweli maisha ya kawaida kabisa mwanangu alipoteza mwelekeo, yani alikuwa ni mtu ambaye haelewi what's going on. Sio tu haelewi kwa sababu baba hayupo ndani, hapana. Baada ya baba kuondoka kuwa hayupo ndani, mimi pia kumbuka niliondoka. Okay? Nilikuwa tayari na mahusiano tena ya mbali. So nilikuwa kazi yangu nikirudi huku ni 1 week, nikipiga Dubai 2 weeks. Nikirudi huku, kwa hiyo yule mtoto alikosa kabisa.
Mtoto hapati nafasi.
Alikosa ya.
Hata kuna time nilikaa nikawa najiona kama mimi ndo namkosea nani?
Unamkosea mtoto.
Mtoto. So that's why nikajaribu kurudisha yale mahusiano. Lakini sikurudisha kwa sababu eti mimi jamani boy wangu mimi jamani.
Nimemisi. Hapana. We.
Never.
Hapana.
Na sasa hivi hujamfikiria mtoto tena?
Namuwaza, lakini najaribu pia kuweka kwamba what if kama akifa Kuki utakomaa, hebu komaa nao.
Ya komae na jiji kwa kweli. Mimi kikweli na mimi pia nachoweza kuongezea tu ni kwamba mpiganie, lakini ukiona haviendi mwache aende.
Alafu pia kuna point moja anakuambia, kuna point moja unaambiwa usitetee nafsi ya mwenzio kabla hujatetea nafsi yako.
Sio ndo mwisho wake, si wa kwako. Yes.
Yes.
Mwanzo nilikuwa najitahidi sana kutetea nafsi ya Kuki kabla ya nafsi yangu. Hebu Kuki anipumzishe kidogo.
Mi mbona Teddy amekuwa,
Na wewe unahitaji
Oh
lakini
maisha ya kuishi.
yeah. Kwa sababu ni uongo.
mi Teddy anakuwa.
Yeah.
Yes, nilimpigania nikapiga nikaona vinashindikana. Nenda.
Yeah.
Tuone Teddy akikua atamtafuta babake.
Na yani niko hivyo.
Yes.
Alafu ukiangalia mahusiano,
Kwa maisha lazima endelee.
Mnapotosha watu huko.
Samahani jamani, fight for your love, fight for your baby, baby baba, fight for your husband.
Fight, fight.
Yani kiukweli tunatakiwa kufight.
Ila ikishindikana mwache aende.
Anyway, mwisho wa siku katika hivi vyote ambavyo tumeongea, lakini obsession toa.
Yani kama
Yani toa obsession.
yeah.
Hata kwenye kubembeleza kwako isiyo kubembeleza kule ambapo unajiona mimi bila wewe, yani hiyo ndio unampush away, ambayo hilo kosa amefanya shemeji yetu, na tunaona kabisa kwamba
Leza, yani kama ndo the only one.
Inazidi kumpush mtu, yes.
linazidi kumpoteza Shamsa badala ya kumrudisha kwenye track. So ilikuwa ni The Darkroom. Point yetu ilikuwa ni jinsi gani unaweza ukamrudisha mwanaume wako, mpenzi wako, mwanamke wako ambaye mmeachana lakini bado una hisia naye, how to bring back your ex.
Mpenzi wako. Yeah.
Hizo ndio ambazo tumekupa, lakini akili za kuambiwa unachanganya na zako.
Na zako.
Mimi naitwa ZamaradiMketema.
Yes, ShamsaFord.
Auntyezekiel.
Single ladies.
Bye bye.
Bye bye.
I'm not single, man.
The Darkroom.